Amemtendea kwa kijana wake huyu. Kwa kweli tunazidi kumwona Mungu akifanya matendo makubwa sana, ishara na miujiza zinatendeka, na hii ni kuonyesha kwamba uhai wa kanisa la Shiloh Temple TAG umerudi na umewashwa upya, na hazitaishia kwenye mkutano tu. Hata baada ya sisi kuondoka, ishara na miujiza zitaendelea. Watakuwa wanatoka pale hospitali ya mkoa, watakuwa wanawaleta mahali hapa, wanaondoka wakiwa wazima. Haleluya! Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hebu tumsikie mzee. Karibu mzee. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi kwa jina naitwa Gervas.
Naitwa Gervas.
Gervas.
Unatokea wapi?
Ninatokea maili mbili.
Natokea maili mbili.
Maili mbili. Namshukuru Mungu, mimi ni mwinjilisti. Ni mwinjilisti na mshukuru Mungu sana. Hasa
Mungu amekutendea nini na umekuja hapa kwa ajili gani?
Nimekuja hapa nimesikia kuna uponyaji.
Umesikia kuna uponyaji.
Kuna uponyaji, mwanangu ameumwa muda mrefu.
Muda wa miaka mingapi?
Kwa kweli siwezi kusema, miaka ni mingi sana, alikuwa darasa la pili.
Toka darasa la pili.
Alianguka huko shuleni. Wakaja wakaniambia, bwana mtoto wako amedondoka. Basi nikaenda. Nikamchukua mtoto nikampeleka Milembe. Milembe tumezunguka sana na madawa na madawa. Lakini ndio hivyo nasema mrudi, lakini sio anaumwa, na wanampa vidonge vya kutuliza hata apate usingizi.
Ina maana alikuwa ni kichaa.
Akili zake naona sijui hawa wakuu wa ulimwengu hawa wanaharibu watoto wenzao. Basi tumehangaika sana.
Umezunguka sana.
Tumezunguka, siwezi kusema yongo, nasema hapa madhabahu. Hata kwa waganga nimekwenda. Kwa ndugu zangu kwa waganga nimekwenda.
Tena sana.
Pesa nyingi sana.
Umetoa.
Hey. Anye yangu ni walonyo woli ni wagogo. Anye honu woli ni wagogo ni walonyi. Pesa nyingi sana.
Na leo Tuambie, toka darasa la pili kijana akaugua ukampeleka Milembe, na leo umemleta mahali hapa, nini kimetokea?
pesa nyingi. Jamani mimi
Mbona mzee unacheka?
Ninafurahi sana. Maana ni ile furaha nafurahi sana, ndio maana unaona nilikuwa nacheza sana kama sina akili nzuri.
Kwa sababu Yesu makofi na vigelegele.
Nina furaha kubwa sana kwa sababu Mungu amemponya mwanangu.
Piga makofi na vigelegele. Haleluya!
Amemponya mwanangu Yakobo. Sasa mimi nasema wa ndugu zangu, tutahangaika sana, tutatangatanga sana, lakini kweli kwa Yesu kuna uponyaji.
Piga makofi na vigelegele.
Yesu kuna uponyaji. Sasa huyu mwanangu ukimpa ugali, ugali unampa. Jamani, ugali kidogo hata funzi hii amalizi. Anasema baba nimeshiba.
Lakini
leo watumishi wamempa sahani ya ubwabwa. Kwa kweli leo amekula sana, hata mimi mwenyewe nimefurahi.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sasa
Haleluya!
Sijui walikuwa wanampa chakula gani alikuwa anakula, kwa kweli siwezi kujua. Anasema baba nimeshiba. Jana usiku hakula. Ndio amekuja kula hapa.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Kwa kweli
Bwana Jacobo, hebu niongee na Jacobo. Bwana Jacobo, hebu waambie Mungu amekutendea nini?
Mimi Mungu kaniponya.
Piga makofi na vigelegele kutoka kifungo cha miaka mingi. Leo Yesu kamfungua Jacobo na mzima wa afya, yani mpaka wakati huu anajitambua. Alikuwa hana uwezo wa kuangaliana na mtu, alikuwa hana uwezo wa kuinua kichwa kama unavyomuona anaangalia watu namna hii. Alikuwa hana uwezo, yani yeye ni kuinama tu, ni kuinama tu, na ni mtu mwenye hasira, yani hataki kusogelewa na mtu. Lakini baada ya kuja mahali hapa Shiloh Temple, Yesu Kristo mwana wa Mungu, jemedari wa vita, yeye ni Bwana na zaidi. Hebu nimuulize mzee, mzee, umetozwa shilingi ngapi?
Jamani, siwezi kusema hata sasa vidonge vilikuwa vimebaki 8. Sasa nidundulize nitafute pesa niende nikanunua kwa miezi miwili miwili.
Sasa ngoja nikuulize. Unanunua vidonge vya nini wakati Jacob amepona?
Sasa siwezi kununua tena. Unadhani tena kanunua? Au siwezi kununua? Siwezi kununua. Siwezi kununua tena.
Mzee, nikuulize. Tumetumia mafuta?
Hakuna cha mafuta.
Tumekupa kitambaa?
Hakuna cha kitambaa.
Chumvi?
Hakuna cha chumvi.
Sukari?
Siwezi hata chumvi hakuna.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Nani amemponya?
Yesu kishamponya.
Yesu Kristo kamponya. Piga makofi na vigelegele. Asante sana. Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana nanyi.
Bwana Yakobo.
Mkianza kwenda nyumbani, muwabariki sana.
Mungu
Mungu awasalimieni wote. Na sisi tutazidi kuwaombea sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki pamoja na kanisa hili lote na mchungaji wa hapa. Mungu awabariki na Wakristo wote kwa jina la Yesu.
Amen. Piga makofi na vigelegele.